Bana, mambo ni vipi? Hapa ni Ezekiel Kuhoga na hii ni Mind Setting Initiative, au sio? Yes, sasa tuko kwenye kipindi cha mwezi wa 12. Hiki ni kipindi kimoja maalum sana. Kwa nini? Kwa sababu ndicho kipindi ambacho watu wanaanza kukumbuka malengo walioyaweka Januari, au sio? Januari mwaka huu na wakayafanyia kazi kwa muda wa wiki 3. Baada ya hapo wakaforget. Kwa hiyo mwezi huu wa 12 ndo wanaanza kukumbuka, aisee bwana, kuna jambo fulani nilikuwa nimeshaliplan kulifanya, sijawahi kurejea. Na hapo baada ya kuanza kupigwa pigwa yale mahubiri yale ya ibadani yale ama kwenye vikao fulani fulani, mnaanza kukumbushwa bwana, mwaka unaisha, malengo yako umetimiza, malengo yako umetimiza, au sio? Sasa ni kipindi maalum sana kwa sababu sehemu kubwa sana ya watu ndio wanaanza kukumbuka hivyo vitu, wanaanza kukaa sawa, wanaanza kupanga malengo mapya kwa ajili ya mwaka 2025. Yes. Kwa na mimi nikasema ili kuweza kusaidia au sio kuchangia kitu fulani, basi niweze kukuandalia somo moja, na hili somo nitazungumzia zaidi kwenye tathmini ya malengo. Ipi ni namna bora zaidi ya kuweza kufanya tathmini ya malengo ambayo umekuwa ukijiwekea, lakini pia nitakuwa nikizungumzia humo ndani ni namna gani nzuri ya kuweka malengo na vitu gani uvizingatie ili uwekaji wako wa malengo uwe thabiti, wanasema uwe thabiti, uwe imara, au sio? Lakini pia tathmini yako ya hayo malengo iwe ni tathmini ambayo inakusaidia wewe kwenda mbele zaidi, au sio? Sasa kabla hatujaanza kuangalia uwekaji wa malengo na tathmini, kuna kitu kimoja ambacho unapaswa ukijue kwamba, na hicho kitu mimi ninakiita tafsiri. Somo langu nimeliweka kwenye simu hapo, kwa hiyo ndio maana nitakuwa nimeshika simu muda wote, au sio? Tafsiri. Yes, kabla haujaanza kuweka malengo yoyote ama kufanya tathmini yoyote, lazima kwanza ujiridhishe kwamba una tafsiri iliyo sahihi, au sio? Na kwa nini tafsiri sahihi ni muhimu sana? Unajua, kila mtu anaweza akaweka malengo, kila mtu anaweza akaweka malengo, lakini unaposhindwa kuielewa taarifa fulani kwenye usahihi wake, maana yake moja kwa moja malengo ambayo unajiwekea yawezekana ni kama malengo sahihi, lakini yanakupeleka nyuma, au sio? Yanakupeleka nyuma. Mfano ambao naweza nikautumia ni unapokuwa ukisoma ramani, au sio? Tafsiri yako ya ramani inaweza kukupeleka ambako umelenga kwenda, lakini pia inaweza kukupoteza. Na alama ni ile ile kwenye ramani na location ni ile ile na ramani ikawa sahihi, lakini ikakupeleka kwenye upande tofauti. Kwa mfano, kama ramani yako ilitakiwa ikae kaskazini kusini, au sio, kaskazini juu kusini chini, lakini kwa bahati nzuri au mbaya wewe ukawa umeipindua, kusini kukawa juu, kaskazini kukawa chini, na wewe ukaona location iko huku, iko huku kusini, kumbe huko ni kaskazini, na baada ya hapo ukafunga vitu vyako ukaanza kuelekea kusini, maana yake hauwezi kufika ambako ulikuwa umelenga kwenda. Lakini ulikuwa na malengo ya kweli, ulikuwa na nia ya kweli, lakini ulikosea kwenye tafsiri. Kwa hiyo tafsiri ni kitu kimoja muhimu sana. Sasa unahitaji tafsiri sahihi kwanza kwenye taarifa ambazo zinakufikia. Hizi ni taarifa zote, sio tu taarifa nzuri, taarifa nzuri, taarifa mbaya, taarifa za kila namna. Una namna gani ya kutafsiri hizo taarifa? Lakini pia tafsiri sahihi ya nafasi binafsi. Wewe kama wewe, nafasi yako unaitafsiri vipi? Ukitafsiri vibaya nafasi yako, utachukua hatua ambazo hukutakiwa kuzichukua. Inawezekana ni hatua sahihi, lakini sio sahihi kwako wewe, au sio? Kwa wewe binafsi unajitafsiri vizuri, lakini pia tafsiri ya malengo kama malengo. Ukisikia malengo unaelewa nini? Unaelewa nini malengo, au sio? Kutokuelewa kwako malengo alafu ukajilazimisha kufanya malengo hivyo hivyo, maana yake utafanya hatua ambazo hukupaswa kuzichukua, au sio? Lakini pia tafsiri ya ndoto. Ndoto, ingaje neno hili linatumika sana, lakini linaeleweka kidogo sana. Labda kwa haraka haraka naweza nikakutafsiria ndoto ni yale matamanio ya baadaye ambayo umekuwa nayo. Ndio kitu ambacho mimi naweza nikatafsiri kama ndoto. Kwa hiyo inawezekana ukawa una ndoto ya kuwa na nyumba kubwa, una ndoto ya kuwa na familia, una ndoto ya kuwa na watoto, una ndoto za namna mbalimbali. Kwa hiyo ndoto ni yale matamanio yako ya baadaye. Sasa hili ni jambo zuri la kuweza kulizingatia. Unahitaji tafsiri sahihi, na tafsiri yako sahihi, cha kwanza inaundwa na nia ya kutamani kulielewa jambo kwa usahihi.
Usipokuwa na nia ya kuelewa jambo kwa usahihi, huwezi ukaja kuelewa chochote. Kwa cha kwanza ni nia, lakini cha pili juhudi ya kutafuta taarifa ili kulielewa jambo fulani. Kuwa mtu wa kutaka taarifa zaidi. Watu wengi huwa wavivu kwenye kupata taarifa nyingi zaidi, lakini pia sio tu uvivu, wakati mwingine huwa wanakuwa ni waoga. Unaogopa kupokea taarifa ambayo unajua itakwenda kinyume na kitu ambacho unakiamini tayari. Kwa hiyo hapo umeshaambiwa hivi, ukiambiwa bwana naomba nikueleze zaidi, tafadhali mimi nimeshaambiwa, sitaki msinichanganye. Mtanichanganya na taarifa zenu nyingi. Taarifa nyingi huwa hazichanganyi mtu. Ukikaa vizuri, ukawa na nia ya kuelewa, taarifa nyingi haikuchanganyi. Sana sana itakusaidia kuweza kutofautisha kipi ni kipi. Ndicho ambacho mimi nakifahamu. Kwa hiyo tafsiri muhimu, tafsiri sahihi ni muhimu sana. Au sio? Sasa yako mambo matano ambayo unatakiwa uyazingatie ili ya kuweka kwenye nafasi nzuri, kwanza ya kuweka malengo sahihi, lakini pia ya kuweka tathmini nzuri kwenye hayo malengo yako. Au sio? Hebu twende mdogo mdogo. Ubao wangu hautegemei ukuta, kwa hiyo unayumba kidogo na mimi natumia nguvu naturally, yani najikuta nimetumia nguvu, naweza nikauangusha. Kwa hiyo yako mambo matano ambayo unatakiwa ufanyaje, unatakiwa uyazingatie ili kuweza kukaa kwenye nafasi nzuri ya kuweka malengo sahihi, lakini pia utekelezaji, lakini pia tathmini. Au sio? Jambo la kwanza ni unatakiwa kufahamu kwamba msingi wa malengo yoyote ni imani. Kwa hiyo naomba niandike hapa kwamba msingi wa malengo ni imani. Sasa mimi naandika tu kama kuwakilisha, bila shaka unaona, kama hauoni utanijulisha kwenye comment section below ili niweze kukutengenezea video nyingine, au sio? Msingi wa malengo yoyote ni imani. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu sasa mtanisamea wale ambao sio Wakristo na huwa mnachukizwa mkisikia mifano kutoka kwenye Biblia. Nitoe tu mfano mmoja kwenye Biblia, na hapa ndipo natumia kuweza kuelezea kwamba kwenye Biblia kuna mstari mmoja unasema kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia ni kwa neno la Kristo, au sio? Lakini hapo inachoelezea ni kwamba imani yako katika jambo lolote lile inajengwa na taarifa ambazo unazisikia, taarifa ambazo unazisoma. Kwa hiyo taarifa ambazo zinakufikia ndizo zinajenga imani yako. Na kama nimesema msingi wa malengo ni imani, na msingi wa imani ni taarifa. Hapo sasa nilikuwa nimeshaanza kuelezea msingi wa imani ni taarifa, hii nimeshakuelezea. Sasa labda nielezee vizuri kwa nini msingi wa malengo ni imani. Kwa sababu imani yako ndio inayokuambia wewe kwamba unaweza ukafanya kwa kiasi gani. Ukiwa na imani ambayo inakuambia kwamba bwana, huwezi ukafanya jambo kubwa hivi, maanake huwezi ukaweka lengo kubwa hivi. Ukiwa na imani inayokuambia kwamba bwana, nina uwezo wa kufanya jambo kubwa hivi, maana yake utafanya lengo ama utaweka lengo kubwa hivi, lakini pia nguvu ambayo utatumia kwenye utekelezaji itakuwa ni kubwa hivi. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo imani inabakia kuwa ndio ufunguo, imani inabakia kuwa ndio ground, ndio sehemu ya wewe kusimamia kwenye kuweka malengo, lakini pia kwenye utekelezaji. Nikupe story moja. Kuna story moja ya bwana mmoja anaitwa Roger Bannister. Hii ni story moja maarufu sana, maarufu sana, inasemwa na watu wengi sana, wasemaji maarufu. Na Roger Bannister, hii ilitokea mwaka 1954. Huyu bwana Roger Bannister alikuwa nadhani alikuwa ni daktari, kitu kama hicho, sikumbuki vizuri. Alikuwa ni daktari nadhani, na alishiriki kwenye ukimbiaji. Katika ukimbiaji alikuja kukimbia umbali wa maili moja kwa dakika 3 na sekunde 59. Au sio? Maili moja ni kama kilomita moja, point six, point sita, au sio? Sasa yeye kukimbia umbali wa kilomita 1.6 kwa dakika 4 sio kitu cha ajabu. Sio kitu cha ajabu. Kitu cha ajabu ni kwamba kabla hajakimbia kwa huo umbali, ilikuwa inasemekana kwamba ni haiwezekani kwa mtu kukimbia umbali wa maili moja Ndani ya dakika 4. Ilikuwa haiwezekani, hakuna mtu ambaye alikuwa amefanikiwa hicho kitu before, na wote wakawa wamesema kwamba hakiwezekani kitu kama hicho, na hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza. Bwana Roger Bannister sijui ni nini kiliweza kumtokea, akaja akafanikisha hilo zoezi. Baada tu ya kufanikiwa kukimbia umbali wa kilomita 1.6 kwa dakika 3 na sekunde 59, inasemekana baada ya hapo watu wengi wakaanza kuvunja hiyo rekodi, wakiwemo watoto wa shule ambao hawa ndio walikuwa wanaonekana hawawezi, ni wadogo, hawana nguvu, walianza kuvunja hizo rekodi. Sasa swali likaanza kuja, kwa nini rekodi baada ya kuvunjwa kila mtu akaanza kuvunja? Kumbe ilikuja kwa sababu hao watu baada ya kupokea taarifa kwamba kumbe inawezekana, kumbe inawezekana, basi na mimi ninaweza nikafanya. Baada tu ya kuamini hivyo, wakajikuta wote wamepata nguvu na wamefanikiwa. Kwa hiyo hapo unakuja kuona nguvu ya imani ilivyoweza kubadilisha maisha ya wale watu mpaka wote wakaja kuvunja rekodi ambayo ilikuwa ikisemekana kwamba haiwezekana. Ndivyo maisha yalivyo. Vitu vingi yawezekana huvifanyi kwa sababu haujawahi kuambiwa kwamba vinawezekana, lakini kumbe nikawa ni vitu vya kawaida. Hadi siku utakapoona kuna mtu amefanya jambo fulani, ndio unashangaa, kumbe inawezekana, mbona ni la kawaida tu hili, na mimi kumbe naweza nikafanya, na ukafanya na ukafanikiwa. Kwa hiyo msingi wa malengo yako ni imani yako, na msingi wa imani ni taarifa ambayo unaipokea kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo jambo la kwanza utakuwa uelewe ni hilo kwamba msingi wa malengo yako ni imani. Kwa hiyo assignment kubwa hapa ni wewe kutafuta mikakati ambayo itakuongezea imani. Imani ni kitu kimoja muhimu sana. Tafuta mikakati ambayo inakuongezea imani. Na once again, kwa sababu nimeshakwambia msingi wa imani ni taarifa, maana yake tafuta taarifa, jilishe taarifa za ziada. Jambo la pili, wanasema huwezi kufanikiwa zaidi ya kiwango chako cha malengo, au sio? Hapa niliweka mbili. Huwezi kufanikiwa juu ya malengo yako. Mtu akisema huwezi haimaanishi kwamba haiwezi kutokea, lakini inamaanisha kwamba katika mazingira ya kawaida uwezekano wa kufanikiwa ni mdogo sana. Ndio maana ya huwezi kufanikiwa juu ya malengo yako. Iko hivi, malengo yako ndiyo yanayokupa wewe nguvu ya utekelezaji, kwamba ukianza kuweka nguvu katika jambo fulani, ni nadra sana utaweka nguvu ya ziada tofauti na malengo ambayo ulikuwa umejiwekea. Nitakupa mfano, na huu mfano pia ni maarufu sana ambao umetumika sana na watu maarufu, na huu mfano nadhani nilipata kwenye kitabu cha Psychology of Selling ambacho kimeandikwa na Brian Tracy. Anasema walifanya wanaita study ama research kwenye timu nyingi ambazo walikuwa wanafanya sales kipindi hicho. Kwa hiyo unakuta kama kuna timu moja walikuwa wamejiwekea malengo ya mwaka kwamba mwaka huu tunataka kupata dola labda labda dola tuchukue ngapi? Labda mwaka huu tunataka kupata dola milioni 10 katika mwaka mzima. Lakini wakajikuta mambo yametokea papa papa, mwezi wa tatu ikawa imepatikana dola nilisema ngapi? Dola milioni 10. Yes, imepatikana dola milioni 10 ndani ya miezi mitatu. Baada tu ya kufikia hilo lengo ambalo walitakuwa walifikie mwezi Disemba, wanajikuta ghafla wameanza kusikia uvivu, ghafla wanaanza kupata activities nyingine za kufanya, yani wanaanza kujikuta sasa wanaruhusu vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikaingilia kati utendaji wao. Kwa hiyo unakuta kama lengo hili wasingelifikia, wangelipa kipaumbele, wangekuja ofisini, wangetafuta wateja, wasingepumzika kama ambavyo wanapumzika sasa hivi mara baada ya lengo lao kufikiwa. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo unajikuta kama uliweka malengo yako, unataka usevu fedha zifike labda milioni 10 katika miaka 5. Ukifanikiwa ukapata milioni 10 kwenye mwaka wa kwanza, moja kwa moja ile hali ya kusema uendelee kusevu kwa miaka 5 inakufa. Maana yake kusevu kwako kunaishia mwaka wa kwanza. Ndo kinachoelezewa hapa. Umeona? Kwa hiyo tunarudi hapa. Kwa hiyo uwekaji wako wa malengo makubwa zaidi unakusaidia. Kwa hiyo sasa ziko namna nyingine ambazo nadhani itakuwa ni somo la siku nyingine, namna ya kuweza kuongeza magoli. Ukifikia goli moja unawekaje goli lingine, ni elimu nyingine muhimu sana ambayo nitakuwa tufundishane. Lakini unachotakiwa kuelewa ni hicho kwamba huwezi kufanikiwa juu ya malengo yako. Hata ikitokea Huo nimekupa mfano mmoja wapo na nisitoe mifano mingi sana. Lakini in short kwa hivi, hata kama ulikuwa umelenga wewe ni mtu wa kuishi maisha tuchukulia laki moja laki moja, siku ukapata milioni moja, okay, of course itakupa peak kwa muda fulani, lakini lazima utarudi tu kwenye level ile ile ambayo ulikuwa umekaa nayo hapo awali. Ni kitu kingine ambacho unatakiwa ukifahamu. Lakini jambo la tatu linasema inawezekana, lakini ni ngumu sana kufanikiwa mbali na wanaokuzunguka. Hilo ni jambo la tatu. Ngumu kufanikiwa mbali na wanaokuzunguka. Maana yake wale marafiki zako wa karibu, wale marafiki zako wa karibu au mafamilia yako, kama uko karibu sana na wanafamilia wako, basi ninyi mafanikio yenu kwa asilimia kubwa sana yanakuwa hayana utofauti mkubwa, yanakuwa yanafanana fanana. Mmoja anaweza kama amefanikiwa zaidi kidogo, lakini kunakuwa hakuna tofauti kubwa. Kwa nini? Kwa sababu cha kwanza kuna taarifa moja ambayo inazunguka kati yenu. Mkishakuwa karibu, maana yake taarifa inakuwa ni moja. Kwa hiyo kama taarifa inayozunguka kwenu sio sahihi, maana yake ninyi wote mna nafasi ya kutokufanikiwa sawa sawa. Na hii ndio maana kuna baadhi ya jamii ambazo ni masikini zinaendelea kuwa masikini, na ndio kuna jamii nyingine ambazo ni tajiri na zinaendelea kuwa tajiri, kwa sababu ya taarifa ambayo imeingia kwenye familia hii ama kwenye jamii hii inazunguka katikati ya wale watu kila siku. Lakini pia kwenye hawa ambao wamefanikiwa wana taarifa fulani ambayo imeingia kwao na yenyewe inazunguka. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu nyingine ya pili ni hofu ya kuwa tofauti. Hofu ya kuwa tofauti kwa maana gani? Wakati mwingine unaanza kuogopa kwamba hawa marafiki zangu wote watano wameamua wanaenda club, alafu mimi ndo nataka nisome, watanionaje? Mimi nikianza kusoma alafu nikafeli, watanionaje? Na hiyo niseme mimi binafsi imeshanitokea. Nimeshakuwa na marafiki ambao imefika point wao wanataka kwenda kucheza mpira, mimi nataka kusoma. Wanasema wewe kisomi, si ndivyo? Tutaona kwenye pepa, tutaona kwenye pepa. Sasa ukiwa mtu wa kuogopa, unaona bana, mimi ndo nibaki nisome. Nikifeli maana yake wataona jamaa, yaani licha ya kusoma unasoma na kusoma afu na unafeli. Angalia sisi tunaenda kucheza na we make it. Umeona? Kwa hiyo unajikuta unalazimishwa kufanana na marafiki zako. Lakini wakati mwingine ni psychological effect, ni effect ama ni nini? Ni msukumo wa kisaikolojia. Kwa kama huu hapo kwa mfano. Mlikuwa mmekubaliana kwenda disco, au sio? Mmekubaliana kwenda disco jioni, lakini imefika wakati wa jioni rafiki yako wa kwanza hajisikii, yuko mvivu mvivu, anataka angalie mpira. Rafiki yako wa pili na yeye hajisikii, bwana mimi nataka nikalale. Kwa hiyo unakuta licha ya kwamba huogopi kuwa tofauti nao wakati huo, licha ya kwamba hakuna kinachokuzuia, lakini kitendo cha hawa wote kuonesha kwamba hawana munkari tena wa kwenda disco, ni rahisi na wewe ukajisikia huna munkari tena wa kwenda disco. Kwa hiyo imekuathiri kisaikolojia. Kwa hiyo hilo ni jambo lingine ambalo linaweza likakuathiri kwamba hufanikiwi mbali sana na wale watu ambao wamefanyaje, ambao wamekuzunguka, au sio? Jambo la nne, unatakiwa ufahamu kuna tofauti kubwa kati ya ndoto, mchakato na magoli, au sio? Nitakuelezea haraka haraka. Tofauti hapa kuna ndoto, tuchukulie kuna lengo, alafu kuna mchakato. Sasa iko hivi, ndoto kama ambavyo nimekutafsiria mwanzoni, ndoto ni yale matamanio ya baadaye ambayo umekuwa nayo ukitamani kuweza kuyafikia. Lengo hili ni hatua ambazo umeamua kujipimia, hatua ndogo ndogo ambazo zinatakiwa zikupeleke kwenye lengo, kwenye ndoto. Sijui kama unanielewa. Hizi ni hatua ndogo ndogo ndio wanaita malengo. Unataka kuwa na nyumba kubwa. Je, unafikiri unatakiwa upitie hatua gani ili kufika kwenye nyumba kubwa? Na mchakato ndio sasa ile kazi yenyewe unayoanza kuifanya. Kazi huwa haina vipengele, lakini malengo ndio unaweza wewe ukaamua kwamba mimi nataka nikate hapa, nikate hapa, nikate hapa ili haya yanifikishe kwenye ndoto. Sasa ambacho mimi nimejifunza ni kwamba watu wengi sana wana ndoto. Na nikisema watu wengi wana ndoto simaanishi kwamba kuna mtu ambaye hana ndoto. Kila mtu ana matamanio fulani. Kuanzia ukizaliwa. Mtoto mdogo ana matamanio ya yule ambaye ametoka kuzaliwa analala, anatamani siku moja akae. Anayekaa anatamani siku moja atembee. Anayetembea anatamani siku moja akimbie. Anayekimbia anatamani siku moja aendeshe baskeli. Kwa hiyo kila mtu ana matamanio fulani. Hata wazee, mzee ambaye ameshazeeka anaishiwa nguvu, ana matamanio yeye angalau apate nguvu za ujana.
Sijui kama unanisoma. Ehe, sasa wengi ambao huwa wana ndoto moja kwa moja huwa wanakwenda kwenye mchakato. Ana ndoto, anatamani gari kubwa ama anatamani nyumba kubwa, moja kwa moja anaanza kwenda kazini, ni anafanya kazi, anaingia saa 12 asubuhi, anatoka saa 12 jioni. Yaani yeye ni kazi. Kwa hiyo yeye ana skip. Ukimuuliza, "Hey, kwa hiyo jamaa unapitia hatua gani?" Anakuambia, "Bwana mafanikio ni kazi, piga kazi utafanikiwa." Kwa hiyo huyu mtu hataki kusikia chochote kuhusu malengo. Sio kama unanisoma. Ehe. Lakini wataalamu wanakwambia uwekaji wa malengo ni kitu kimoja muhimu sana, muhimu sana. Na nitakupa mfano mmoja wapo, sio kama nitakuja kuzungumza tena mbeleni. Moja ya umuhimu wa malengo ni kwamba ni kawaida kwa binadamu kuchoka ama kupoteza interest, wanasema, kwenye jambo fulani. Na ndio maana watu wengi sana inapofika mwezi wa 12 mpaka wa kwanza wanapata hamasa kwamba isee, nianze kuweka malengo, nianze kufanya kazi. Lakini anajikuta wiki mbili tatu za Januari ndizo anafanya kazi kwa nguvu. Januari ikiisha, munkari imeisha, motivation imeisha, huyu mtu kuja kupata munkari nyingine mwezi wa 12 tena wa mwaka huu ambao umefuata. Kwa hapa miezi yote katikati anarudi kwenye maisha yake ya kawaida ambayo hayana mwelekeo wowote. Yeye ni anafanya kazi apate hela, akiamini ndoto yake ataifikia tu kwa namna yoyote ile. Sijui kama unanisoma. Lakini uwekaji wa malengo unakusaidia, nguvu yako inakuwepo pale pale, kwa hata kama unachoka. Wanaita lifetime ya kuchoka. Labda nikiweka namna hii, kama unapiga motivation, kama huna malengo, hii huwa inakuwa ndefu sana, inakuja mpaka Disemba hapa, au sio? Lakini kama uko ni mtu wa malengo, hapo kaweka lengo, hapo kaweka lengo, hapo kaweka lengo, kwa unajikuta ukichoka, ikifika kwenye lengo inakuja juu. Ukichoka tena ikifika lengo inakuja juu. Kwa hiyo unakuta wewe nguvu zako zinakuwa zinatokea katikati ya safari nyingi sana. Kwa hiyo unajikuta ukiunganisha hizi, matokeo yake yanakuwa ni makubwa kuliko yule mtu mmoja ambaye alikuja pale picha kubwa akapiga moja kwa moja mpaka Disemba. Hiyo ni faida moja wapo ya kuweka malengo. Ziko faida nyingi sana. Kwa hilo lilikuwa ni jambo la nne. Lazima ujue tofauti hivi vitu ili ujue kabisa katika ndoto yako ya kupasa ujikatie vipande vipande ambavyo unaanza kuifanyia kazi kipande kimoja baada ya kingine ili vikulete hapa. Na mchakato ndio hiyo kazi yenyewe ambayo unaifanya ili kuweza kutimiza malengo yako. Au sio? Na jambo la tano na la mwisho, jitambue nafasi na uwezo wako wa utekelezaji katika nafasi yako. Kwa hiyo hii inahusu nafasi yako. Kwa nini hii ni muhimu sana? Hii ni muhimu kwa sababu moja kati ya riski ambazo zinawasababisha watu waachane na malengo ni kujiwekea malengo madogo ambayo yako chini sana ya uwezo wao. Kama unakumbuka nilikwambia msingi wa malengo ni imani. Unapojiwekea malengo madogo sana, matokeo yake ni kwamba matokeo ya malengo yako yanakuwa ni madogo sana, hayaridhishi. Na matokeo yakiwa madogo sana, maana yake yanadhoofisha imani yako katika kufanya mambo makubwa. Na yakidhoofisha imani yako katika kufanya mambo makubwa, maana yake yanadhoofisha na uwekaji wa malengo yako. Kwa mwisho wa siku unajikuta wewe ni mtu wa kukaa chini ya carpet. Yaani unakaa kule, huwezi ukatoka. Unaona kabisa kuna kitu hakiko sawa, lakini huwezi ukatoka kwa sababu kila kinachotakiwa kifanyike unakiona kiko juu yako na huwezi kukifikia. Hiyo ni hasara ya kuweka malengo ambayo yako chini ya uwezo wako. Lakini pia hasara ya kuweka malengo ambayo yako juu ya uwezo wako ni kwamba ukiweka juu sana, una chansi kubwa sana ya kushindwa kuyatimiza malengo yako. Na ukishindwa kutimiza lengo la kwanza, ukashindwa la pili, ukashindwa la tatu, maana yake moja kwa moja wewe unajiweka kwenye chumba cha walioshindwa kwamba bwana mimi siwezi. Na ndio maana hata wale ambao wamefanikiwa kufanya, kwa mfano mainjinia wamejenga nyumba, wamejenga barabara, ikitokea wamejenga daraja likaanguka, unaona kabisa mashambulizi anayoyapokea kwamba huyu mtu asipewe kazi tena, yani hawezi kazi, angalia ameua watu. Kumbe yeye yuko kwenye mchakato labda wa kujifunza, umeona. Lakini kwa sababu aliweka lengo kubwa ambalo liko juu ya uwezo wa utekelezaji wake, anajikuta sasa imekuwa shida. Sio kwamba ni kosa. Wakati mwingine uwekaji wa malengo ya juu ni nzuri, lakini kama wanasema una spirit ambayo inaendana na utekelezaji wa hayo malengo makubwa. Kwa hiyo lazima uweze kutambua nafasi yako kwamba katika nafasi yangu hii, hili jambo ninaliweza. Na hii ni tofauti na ndoto. Ndoto, kuwa na ndoto kubwa iwezekanavyo.
Kuwa na ndoto kubwa iwezekanavyo, lakini zile hatua ambazo unatakiwa uzipitie ili uweze kufikia ndoto yako, ndio jitahidi kuziweka ambazo zinaweza zikatekelezeka na zitekelezeke zikitumia nguvu na akili yako. Usiweke tena malengo yanayotekelezeka ambayo yako chini ya uwezo wa utekelezaji, kwa sababu matokeo yatakuja madogo, matokeo yatakuvunja moyo ama yataku downgrade, au sio? Kwa hiyo tambua nafasi yako ili uweze kujua size yangu ya magoli ni yapi. Size yangu ya magoli ni yapi? Sasa haya ni mambo matano ambayo nimetamani sana uweze kwanza kuyaweka akilini ili sasa uweze kuwa na mchakato sahihi, kwanza uwekaji wa malengo, lakini pia tathmini nzuri ya malengo yako, au sio? Sasa twende moja kwa moja kwenye tathmini ya malengo, kwamba ukianza kufanya tathmini ya malengo unatakiwa uzingatie mambo gani ama ufanye mambo gani ukiwa unatathmini malengo yako. Ili kuwa na tathmini ya malengo yako, haya mambo ya kufanya. Cha kwanza, jijengee tabia ya kuwa maalum kwenye mipango na malengo ambayo unajiwekea. Kuwa maalum. Kuwa maalum maana yake kwa Kiingereza wanasema kuwa specific. Kuwa specific maana yake ni kwamba sema kabisa kwamba bwana, nataka baada ya miaka 5 niwe nina shilingi milioni 10. Usiseme tu bwana, nataka nianze ku raise capital kwa ajili ya biashara. Nataka ni raise capital. Lengo lako ni nini? Lengo langu mwaka huu ni kutafuta capital ya biashara. Hilo lengo lako ni lengo ndio, lakini ni lengo ambalo haliko maalum, haliko specific. Lengo ambalo haliko specific huwa halina msukumo nyuma yake. Lakini pia linakuwa halikusukumi kuwa na mikakati. Lakini unapokuwa na lengo maalum, nataka milioni 10 kufikia mwakani mwezi wa 12, maana yake unajikuta unalazimika kuwa na mikakati ya namna gani utakuwa na milioni 10 kufikia mwezi wa 12 mwakani, au sio? Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, na hapa kabla sijamalizia, ili kuwa specific, maana yake lazima uingie kwenye uandishi. Lazima uandike. Wanasema, na hii pia iko kwenye Biblia, sikumbuki ni mstari gani, lakini unasema malengo yako uyaandike mahala ambapo mtu mwingine ambaye hakujui akisoma aelewe unachomaanisha ni nini. Yaani ndivyo unavyotakiwa kuandika hivyo malengo. Sio tunaandika nataka nyumba kubwa mwaka 2024. Elezea vizuri kiasi kwamba mtu akichukua akasoma anaona kabisa huyu jamaa nimemuelewa anachokitaka na nimemuelewa anataka afikaje. Hiyo ni instruction kutoka kwenye Biblia. Sikumbuki ule mstari, nitautafuta alafu nitaweza kukupatia nikiweza kupata. Lakini jambo lingine ni kuwa na ndoto kubwa, ila jiwekee malengo madogo madogo yanayotimilizika kirahisi. Hii nimeshazungumza kwenye jambo la nne la kuzingatia. Kwa kuwa na malengo makubwa, kuwa na ndoto kubwa, au sio? Ndoto kubwa ila weka malengo madogo yanayotimizika. Kuwa na ndoto kubwa lakini kuwa na malengo madogo madogo yanayotimizika kirahisi. Ukitimiza la kwanza, ukatimiza la pili, ukatimiza la tatu, I say hiyo motivation yake unayokuja kuipata ama hiyo hamasa yake inakuwa ni kubwa sana, tofauti na mtu ambaye amejiwekea lengo lake kubwa sana kiasi kwamba kulikamilisha hilo lengo ni sawa sana kukamilisha ndoto nzima. Huyo ni rahisi sana akapoteza hamasa ya kuendelea kufanya kazi hayo malengo yake. Lakini la tatu, jambo la tatu unatakiwa kufanya, jiwekee muda ukamilishaji wa malengo, au sio? Ama wanasema weka muda maalum. Kwa hii inaungana na ya kwanza, lengo lako liwe maalum, nataka milioni 10. Lakini pia uwe na muda maalum, milioni 10 lini? Milioni 10 mwakani mwezi wa 12. Kwa ukishajiwekea lengo lako maalum na muda maalum, yote yanakusaidia kurudi nyuma na kuanza kuangalia mikakati, nafanyaje kupata hichi kiwango. Bila kuwa maalum kwenye lengo, maana yake kuna vitu vingi sana utaviacha wewe, basi utakuwa unategemea zaidi, wanasema matumaini, kwamba natumaini mwakani nitakuwa na kiasi hichi, sio nataka niwe na kiasi hichi. Ni vitu vile tofauti.
Lakini la nne, epuka kuweka lawama kwa watu wengine, au sio? Epuka kulaumu. Katika utekelezaji wako wa malengo, kuna nyakati zitafika, kuna watu fulani wataingilia kati, watakusababisha uweze kushindwa. Na hawa watu ni kweli wanastahili kulaumiwa, lakini kwako wewe haikusaidii unapoanza kulaumu mtu mwingine kwamba bwana, nilikuwa na lengo la kujenga nyumba mwaka huu 2024, niliweka mwaka 2015, lakini kuna mtu aliiba hela yangu. Kwa mimi namlaumu yule ndio amesababisha lengo langu lisitimie. Ni sahihi kulaumu, lakini haikusaidii wewe. Haikusaidii wewe kwa sababu gani? Kwa sababu kulaumu mtu mwingine huwa kunaondoa kabisa uwajibikaji ambao wewe ulipaswa ufanye kwa nafasi yako. Ni kweli alikuibia hizo pesa, lakini je, una uhakika hakuna uzembe ulioufanya ambao uliruhusu wizi ukatokea? Una uhakika huo? Umeona? Lakini unapoacha kulaumu, manake kuna majukumu fulani unaanza kujichunguza wewe kwamba nilipaswa nifanyaje ili lengo litimie hili. Nilipaswa kufanyaje? Aha, aliniibia kwa sababu sikuwa ninasoma ripoti. Aha, aliniibia kwa sababu nilimwamini nikampa fedha mkononi badala ya kumpa kupitia benki. Aha, aliniibia kwa sababu sikuwa na vitambulisho vyake. Kwa hiyo unajikuta unaanza kupata namna ambazo wewe unapaswa kuwajibika katika utimizaji wa malengo yako. Na ukishajua kwamba wewe ulipaswa kufanya kitu gani kwa uzuri zaidi, maanake hiyo imekuongeza hatua yako. Maanake umekuwa zaidi kupitia kushindwa kwa hilo goli. Ila ukuwa ni mtu wa kulaumu, maana yake wewe hutajitaja maeneo yote ambayo ulipaswa kuwajibika, na matokeo yake hauwezi kuwa bora zaidi ya ulivyo wakati huo. Lakini la tano, katika tathmini ambalo utakuwa ulifanye ni kuwa na mtu ambaye anaweza kukuwajibisha, au sio? Kuwa na muwajibishaji. Sasa hii kuwa na mwajibishaji simaanishi kuwa na mtu ambaye anakuadhibu ukishindwa kutimiza malengo, hapana. Ila kuwa na mtu ambaye anakuuliza maswali kwamba bwana, ulisema mwaka jana unataka kujenga nyumba, nyumba iko wapi? Nyumba iko wapi? Ukiwa peke yako unajiwekea malengo, wakati mwingine ni rahisi kuanza kujishawishi, bwana, hata hivyo mimi nimetokea nyumba kwenye familia maskini, kwa sitaki kuwa na nyumba kubwa. Bwana, unajua hata hivyo mimi ni maskini. Unajua bwana, na hasa ukianza kusikia malalamiko ya watu wengine, unajua bwana, kazi huwezi kupata kazi kwa sababu watu wanapeana. Ni kweli watu wanapeana, lakini kumbe wewe hata juhudi ya kutafuta kazi hujaifanya. Ila kwa kusikia hayo malalamiko ambayo yanaendelea nje, basi unasema ni kweli, basi ndio maana na mimi sina kazi. Kumbe hujafanya hicho kitu. Na hii nakumbuka kuna video moja ambayo ilikuwa inasambaa kwenye watu wa UK, au sio, United Kingdom. Walikuwa wanawalalamikia immigrants ama watu ambao wameenda pale, hasa wa Afrika, kwamba wanaenda kuchukua kazi zao. Sasa kuna mwandishi mmoja akamuuliza kwamba wewe unasema watu wanakuja hapa wanachukua kazi zenu. Hebu niambie wewe umesoma mpaka elimu gani? Sijasoma. Una qualification gani ambazo zinaweza zikakusababisha wewe uweze kupata kazi? Hana. Kwa hiyo alikuwa hajasoma, hana training, ni mtu wa mtaani tu ambaye anavutavuta bangi, lakini alivyosikia watu wengine wanalalamika kwamba kazi zetu zinachukuliwa, na yeye kaingia na yeye anaandamana. Sasa unaweza ukaingia kwenye hilo kundi kama hauna mtu wa kukuwajibisha. Sasa kupata mtu sio rahisi, ila wakati mwingine unaweza ukapata kuwa kuna jamii fulani. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi naendesha jamii ama kikundi cha usomaji wa vitabu. Unapojiunga kwenye hichi kikundi cha usomaji wa vitabu, maana yake hata unapokuja kuchoka unasema bwana, bwana nimechoka sana mambo mengi. Ukija kwenye grupu unakutana na swali, bwana fulani, mbona kimya, mbona hujasoma leo? Sasa kama una moyo mzuri wa kutokukimbia, maana yake lazima ikusute. Ikikusuta utatafuta sehemu nguvu za kurudi kwenye reli. Kwa hata kama utashindwa kurudi kwenye kitabu hicho, kitabu kijacho utajikuta umerudi kwa hiyo, kwa sababu unasukumwa. Na uzuri wa hii ni kwamba kila mtu huwa anachoka, kila mtu huwa anachoka. Lakini kama una jamii ambayo inakubeba kipindi umechoka, inakubakisha kwenye reli mpaka kipindi ambapo mudi ikirudi, basi unajikuta umeendelea. Watu wengi akichoka anatoka nje, au sio? Akitoka nje, siku akija kupata nguvu ya kurudi, anarudi, lakini anajikuta ameshaachwa, gepu ni kubwa. Anajikuta sasa tena hana tena munkari, hana tena hamasa ya kuendelea na safari kwa sababu ya gepu ambalo limetokea ni kubwa sana. Kwa hiyo haya ni mambo matano ambayo unatakiwa uyafanye wakati wa uwekaji wa malengo yako, lakini wakati wa tathmini.
Au sio? Sasa tathmini yako unaifanya. Tathmini yako ni rahisi kuifanya, especially kwa kupitia pointi yetu ya kwanza. Ulikuwa na magoli yako ambayo ni maalumu na yana muda. Issue ni kwamba ulikuwa umejipatia muda gani? Muda unapokuwa umeisha, na kama ulikuwa umetumia mwaka, na watu wengi wanapenda kutumia mwaka, of course ni rahisi zaidi. Kwa mwaka unapoisha, unarudi unafungua kitabu chako ama notebook ama nini, unaangalia mwaka huu nilikuwa na malengo gani? Mwaka huu nilikuwa nataka nihifadhi fedha, niwe na milioni 5. Je, nimepata milioni 5? Sijapata. Una mark pale kwamba hii imeshindikana. Kwa nini imeshindikana? Imeshindikana kwa kweli kwa sababu sijawa makini sana matumizi ya fedha. Unaandika pale. Haya, je, lengo gani lingine? Lengo lingine nilikuwa nimejipangia nisome kozi moja ya online kwenye mambo ya social media marketing. Nimesoma sijasoma? Kwa kweli sijasoma. Kwa nini sijasoma? Kwa sababu nilikuwa na shule, nilikuwa na hiki na muda umekosekana. Unakuwa umejielewa. Kwa hiyo unapitia malengo yako baada ya huo muda wa malengo kuwa umeisha, na unapokuwa umefanya analysis ama umefanya tathmini ya malengo yako, maana yake sasa inakuwa ndio mwanzo wa malengo yako mapya katika kipindi kinachofuata. Hiyo ndio tathmini ambayo inaweza ikafanyika katika malengo yako. Bila shaka hii video imeweza kuwa na manufaa mengi sana kwako, na bila shaka itaweza kukusaidia sasa kuweza kwanza kujua mazingira, au sio, kujua mazingira mazuri ambayo unapaswa kuwa nayo ili kuwa na uwezo wa kuweka malengo ambayo ni sahihi, lakini pia kuwa na uwezo wa kuyachakatua malengo yako kwa usahihi, lakini pia kuweza kuwa na tathmini ambayo itakusaidia wewe kuweza kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Asante sana kama umeweza kusikiliza hii video mpaka mwisho, na tafadhali naomba unijulishe kama hii video unadhani imekuwa na msaada ama unadhani itakuwa na msaada kwako, lakini pia nisaidie kufikisha hii video kwa watu wengine. Watu wengi sana wana uhitaji wa elimu kama hii ambayo ninaitoa sasa hivi, lakini wamekuwa hawapati kwa sababu hawako kwenye connections, lakini pia wenye taarifa wanakaa nazo, hawazipeleki sehemu nyingine. Nisaidie kumfikishia hii taarifa mtu mwingine. Unaweza ukasaidia kuweza kubadilisha maisha ya mtu fulani kwa kuforward tu ujumbe ambao ni mzuri na unadhani unaweza ukabadilisha maisha ya mtu fulani, au sio? Zaidi ya hapo, usisahau kusubscribe kwa sababu ni mpango wangu kuendelea kutoa elimu za namna hii kwa mwendelezo, na mimi sijifungi kwa sababu mimi naamini niko, wanasema multi talented, au sio? Multi talented, something like that. Kwa hiyo sifungwi hapa. Nazungumzia mambo ya uwekezaji, nazungumzia UTT, nazungumzia mambo ya biashara, nazungumzia entrepreneurship. Niko katika nyanja kadha kadha wa kadha, na pale ambapo siku hiyo naona nimeamka na nina nguvu katika eneo fulani, basi siku hiyo ninalitolea elimu yake kama ambavyo nimeweza kufanya leo katika kipindi hichi. Asante sana na nikutakia wakati mzuri. Bye bye.